Kwa nini kila jambo linatokea Kenya leo linaishia kwa neno moja tu, Wantam? Kutoka kwa uwanja mpya huko Wajir, maandamano ya Nanyuki hadi mjadala wa Ebola quarantine facility, kuna jambo moja ambalo linaendelea kujirudia na kuwapa viongozi wasiwasi mkubwa. Katika video hii tutapitia video tano ambazo zimekuwa gumzo mitandaoni kuonyesha kwa nini baadhi ya Wakenya hasa Gen Z wanaamini kuwa mjadala wa Wantam sio msemo tu, bali ni hisia zinazozidi kuenea nchini Kenya. Karibu sana hapa Mizuka Media. Leo tutazungumzia jambo ambalo limekuwa likitikisa mitandao ya kijamii nchini Kenya na ni neno moja tu, Wantam. Kila siku kuna video mpya, kila wiki kuna mjadala mpya, na jambo la kushangaza ni kwamba hata habari ambazo hazihusiani kabisa moja kwa moja na uchaguzi sasa zinaonekana kuishia kwenye mjadala wa Wantam. Lakini kwa nini? Hebu tuangalie video hizi tano ambazo zimezua mjadala mkubwa mitandaoni. Video ya kwanza inamwonyesha kijana mmoja Gen Z akitoa kauli kali sana kuhusu uungwaji mkono wa Rais William Ruto. Kwa mujibu wake, anasema mtu yoyote ambaye bado anaunga mkono serikali kwa sasa anaonekana kama mtu ambaye hazingatii kabisa changamoto ambazo wananchi wengi wanazungumzia kila siku. Kauli hii imezua mjadala mkubwa mtandaoni, huku wengine wakimuunga mkono na wengine wakisema ameenda mbali sana. Kauli kama hizi zinaonyesha jinsi mjadala wa kisiasa nchini Kenya umebadilika. Sio tena viongozi pekee wanaongea, ila sasa vijana wa kawaida ndio wanaongoza mazungumzo kwenye TikTok, Facebook na X. Na hapa ndipo msemo wa Wantam umeendelea kupata nguvu.
Alafu hii Kenya saa hii mtu yote mwenye ana support Kasongo, eh? Kasongo hata yeye mwenyewe anaona tu wenyewe hiki ni kifala hiki, eh? Huyu anani support, huyu ni mjinga huyu. Eh? Yani unaonyesha tu well and good yenyewe, eh? Yani hii maisha saa hii malime, hii Kenya saa hii mahali imefika. Mtu hata Ruto yeye mwenyewe akaweza ambiwa, akaweza kuja ati kuongelesha ati watu wenye wanamsupport. Najua anasema tu wenyewe hizi zote ni mang'ombe hizi. Hao wote ni mang'ombe hao. Hello. Yani where you are a disgrace to Kasongo himself. Eh? Not even a disgrace to us. You are a disgrace to Kasongo himself. Eh? Yani wewe unaenda ati hapo ati unamsa bro. Najua hata najiuliza, huyu anani support huyu kweli kweli ni ng'ombe. Eh, enyewe mimi mnanishangaa. Utapata tu bado kuna mtu tu bado anasema ati mapema ati 2027 na mapema tutaamka twende mrudishe nani sure? Mrudishe nani surely? Acheni nyinyi ni kutusikia mnatusikia hapa tu tukirant tu kwa mneti.
Lakini kilichowashangaza wengi ni video iliyotokea huko Wajir. Msichana mmoja Gen Z alikuwa akivutiwa na uzuri wa uwanja mpya, aliusifu, aliupongeza, lakini mwisho wa siku bado alimalizia na neno lile lile, Wantam. Hii inaonyesha kuwa hata pale ambapo wananchi wanatambua maendeleo yaliyofanyika, baadhi yao bado wanaamini kuwa malalamiko yao makubwa hayajapatiwa majibu. Na hapa ndipo swali kubwa linaibuka. Je, Wantam ni kuhusu maendeleo au ni kuhusu imani ya wananchi kwa viongozi wao?
My friend, look at this stadium, eh? Very beautiful. Lakini one time, one time. One time. Nzuri, wacha niwaonyeshe. Look at this stadium, very beautiful. Eh? My friend, one time, one time. One time. Mwambie, mwambie one time. One time. One time.
Video ya tatu imezua mjadala mwingine mkubwa. Mzee huyu anasema wazi kwamba iwe Rais Ruto anapenda au hapendi, bado anaamini matokeo ya kisiasa yajayo yataongozwa na msimamo wa Wantam. Kauli yake imeenea kwa kasi kubwa sana mtandaoni.
Wewe ni one term, upende usipende. Wewe ni one term. Nasema wewe ni one term, upende usipende. We will not allow you. We will not allow you. What we are saying is that we want a healthy nation. We do not want anybody to bring any diseases in our country or any bullshit called quarantine. Who told you that we have Ebola? Hii ilikuwa ni mipango na mikakati ya wazungu kuhakikisha kwamba Waafrika wanapungua kwa idadi. Don't joke with us. Kenyans voted for you to be the president of Kenya, to be the leader you ought to be, and not to joke with the lives of our children, of our generation, in the name of quarantine. One term.
Wakati huo huo, matukio mengine yaliyokuwa yakitokea nchini yalizidi kuongeza mjadala. Gen Z Badi naye aliibuka na mada tofauti kabisa. Alihoji taarifa zilizosambaa zikidai kuwa Marekani imewatahadharisha raia wake kuhusu usalama wa Kenya kutokana na maandamano yaliyokuwa yakizungumzwa katika maeneo mbalimbali. Kwa wengi, hii ilifungua mjadala mkubwa kuhusu taswira ya Kenya kimataifa. Kwa Gen Z wengi, kila habari kama hii inaonekana kuongeza hoja kwamba kuna mambo yanahitaji kushughulikiwa kwa haraka zaidi.
So guys, sijui kama mmeona hii story, but apparently Trump and the US government has just offered a travel advisory to its citizens who are in Kenya. Kwa nini wamefanya hivyo? Ati kwa sababu ya maandamano yenye ilifanyika jana Nanyuki. And all of a sudden, Trump and his US government have declared Kenya unsafe for its citizens. Audacity. Audacity. As if si nyinyi wenye mmefanya ikuwe unsafe. Mmeona video ya Must Go akisema ati when Trump called, I gave the okay. Mulisikia? Au mkusikia Must Go akisema hivyo? He gave the okay, but Kenyans were not okay. Lakini apparently hao watu wa US wanataka kuwaweka mahali wa Kenya wako. Na ni wewe ndo uli give the okay. How ironical is that? Na mmeona hii national disaster bill yenye kila mahali lazima the president will, the president, the president, the president. Ndio hiyo ameanza kupeana okay bila public participation. US, si mnapendwa? Yaani hii relationship ya US na Kenya inakaa kama mtoto mwenye ameenda kukaa kwa wenyewe. Vile huo hao watoto wanapewa mayai, wewe unapewa sukuma. Ina give hivyo. Ni kama sisi ndio tumekuja kukaa kwa wenyewe. Ati it's unsafe for you. Audacity. One time. Ruto must go.
Kisha ikafuata video nyingine iliyozua maswali mengi ya kijana huyu aliyekuwa akihoji kuhusu mjadala kuhusu mpango wa kituo cha quarantine ya Ebola. Swali lake lilikuwa rahisi tu ya kwamba Afrika ina nchi nyingi, kwa nini iwe Kenya tu? Kauli hii ilianza mjadala mkubwa sana mtandaoni huku watu wakitoa maoni tofauti.
Kama kuna kitu imekuwa ikinibother, I've been thinking about it ever since tuambie story ya US Ebola quarantine in Laikipia Air Base. It's the fact that I've just been asking myself, why Kenya? There are more than 54 countries in Africa. Why did President Trump, together with his team, wakakaa chini wakasema, you know what, let's pick Kenya. Kenya is the most convenient country. Why? Ni hizo maswali gani walijiuliza wakasema tu ime tick box, ime tick box, ime tick box. Wakachukua simu wakasema, buda, ni aje loot all, as in tunataka kubuild quarantine zone hapo kwenu. Iko fiti? Lazima iko fiti. And I'm like, why? Like, ni nini hiyo? This Ebola is just a smoke screen. There are bigger things behind. Behind that smoke kuna kitu tu kubwa inafanyika. Why Kenya? Ni nini hiyo? What is it? Ni ile story ya mining kama story? As in, I don't get it. Why Kenya? Make it make sense.
Kinachovutia hapa sio video moja tu, ni muungano wa video zote. Na hapa kuna jambo moja linajitokeza: hasira, mashaka, maswali na hisia kwamba vijana wengi wanataka kusikilizwa. Hiyo ndo sababu msemo wa Wantam unaendelea kuonekana kila kona ya mjadala, kutoka siasa mpaka maendeleo mpaka maandamano mpaka masuala ya afya. Lakini swali kubwa linaendelea kubaki ni je, msemo wa Wantam utaendelea kuwa na nguvu ya mitandao ya kijamii pekee au utaathiri siasa za Kenya katika miaka ijayo?
Ujinga mwingine mimi sijui tulitoa wapi jameni. Sijui ujinga tulitoa wapi. Na mtu ombea jameni. Sana sana watu wa kule kwetu tunahitaji maombi kama ile mnaombaga hapa, interdenominational prayer. Lakini wapige Ebola, wasipige Ebola, wapige hiyo ingine, wasipige hiyo ingine, two term is a must, meza wembe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Must go, must come, must do whatever. That's the beauty of democracy. You can say whatever you want. You can chant whatever you want. Wantam, Kasongo, and all the others. But they don't bother me.
Wewe unaonaje? Je, msemo wa Wantam bado una nguvu miongoni mwa Wakenya au ni mjadala wa mitandao ya kijamii unaokuja kupotea taratibu? Niachie maoni yako kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Makosa imefanyika. Sijui ilikuwaje, lakini nilijipata kwa birthday ya Gen Z. And let me tell you, Maina, hii generation na pombe. Lakini wana puff puff pass. I don't smoke. Lakini ilifika time I was high, close to the most high.
Moshi ilikuwa hapo, nilidhani ni mawingu, niko Sayuni speaking to God direct. Namweleza shida zangu. Mtu alikuwa kando yangu simuoni, lazima nimuulize, bro, uko hapo? Namwambia twende home. Hapana, twende home. Hey! Hey!